Yes, leo nazungumza na shabiki hapa Mchome Mapovu. Tunaongea stori za soka, fainali ya Mapinduzi kwake alionaje, lakini pia sajili ambazo zinaendelea. Ndio kitu cha msingi. Tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ile namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 ya burudani na michezo J&R Mtita TV. Naitwa Bwali. Udhamini mkubwa tunapewa na Brand Hotel na J&R Mtita Unisex Saloon. Bwana Mchome, tumeona wote sasa hivi Allan Okello ni mwananchi na ametambulishwa. Tuliongea vitu vingi. Wananchi wanasema sasa hivi ni umefika muda kila mtu kuishabikia Young Africans kupitia Allan Okello. Wewe hilo unaliona kwamba sajili hii ndio inafanya watu waiogope Young Africans?
Allan Okello winga yule bwana mdogo ni aina ya winga ambaye mwenye magoli mengi Uganda, top scorer, ana goli nyingi kuliko assist, goli 19. Goli 19 angekuwa hapa NBC Premier League ni top scorer, ahuwa hajaeneza hizo goli 19, si ndio? Ukiangalia aina ya uchezaji wa Allan Okello, position anayocheza na magoli aliyofunga, ni mchezaji bora kabisa. Ni wakati sahihi wa wanayanga kutamba kwamba ni mchezaji bora Allan Okello, kwa sababu position anayocheza winga, kuwa na yale magoli ni lazima uwe mchezaji mzuri, na kiukweli atawasaidia sana Yanga. Unajua mchezaji mzuri anaweza asiwe labda na numbers kubwa, lakini akawa na mchango mkubwa kwenye timu. Allan Okello ameisaidia sana Vipers kwa umri wake na magoli aliyofunga, na deserve kucheza Yanga.
Mchome, kuna baadhi ya wachambuzi wanasema huu ni usajili wa kisiasa kwa sababu Simba Sports Club washawahi kumhitaji Allan Okello nao Yanga wakaenda hapo hapo.
Kwani Allan Okello namba zake zinaongopa? Wenyewe walitakaje? Sasa hivi Yanga wanachofanya, wanasajili wachezaji bora. Yaani kumsajili mchezaji bora hata kama asipofanya vizuri kwenye klabu yako, wewe kiongozi umetimiza majukumu yako. Na ndio anachofanya engineer. Anasajili wachezaji bora, wachezaji wenye numbers zinazoonekana. Kufeli sio kazi yake. Yeye amekusajili pale, kamuonyeshe unacho. Ulichokifanya Uganda kifanya na hapa. Allan Okello kafanya bora na Vipers, sio timu tu ya taifa. Kafanya vizuri kwenye klabu hadi timu ya taifa. Kwa nini ashindwe kufanya vizuri Yanga? Hata kama watamloga, Yanga watampigania. Mimi namkubali sana Allan Okello. Simba tumemkosa kwa ajili ya hela ndogo tuliopeleka.
Ni kweli kila mtu itakuwa ni timu yake kushabikia Yanga kwa sasa.
Yanga anafanya vizuri, unaweza kushabikia hadharani lakini moyo wako uka appreciate. Yanga club bora kabisa.
Unataka kuniambia kuna watu wana appreciate Yanga na wanavaa hivi?
Mimi ni mmoja wapo na appreciate sana. Wapo naongeaga nao Mike Ofu. Na hata wewe si mwandishi useme, si wapo wanasema.
Mimi sijawahi kuambiwa hadharani.
Si wapo wanaokiri kwamba engineer ni kiongozi mzuri. Umeelewa vizuri? Hey, inaonekana tuache unafiki.
Simba nasikia mmeanza kusajili bwana. Kuna mchezaji hapa anaitwa Gueye.
Sasa Gueye bana nimemfuatilia sana. Gueye kwenye klabu aliyotoka huko Senegal. Kwanza ni 90% first 11. Dakika anazocheza ni kuanzia 85. Lakini ana assist 2 afu kwenye mechi kumi.
Fafanulie vizuri, 90% kivipi, kwamba anaanza sana au
Yaani 90% mchezaji kuanza ni mchezaji mwenye uhakika wa kuanza.
Uhakika kupata namba.
90%. Tunavyosema 85% ya dakika kwa anazocheza, ina maana ni mchezaji anayecheza dakika nyingi. Lakini ni mchezaji mwenye mchango mdogo sana kwenye hizo dakika nyingi anazocheza. Wewe anacheza attacking midfielder, left winger, right winger, una assist 2. Allan Okello ni winger na goli 19. Wewe hata goli huna. Sasa unasemaje unakuja utusaidie? Ni usajili wa bei rahisi. Ndo
Mbona umekompea na Allan Okello wa Yanga?
Si winga? Yule ni left winger, right winger na September anacheza midfielder.
Usajili wenu kwa sasa hivi mkisajili Simba mnakompea na Yanga wasajili.
Hey, lazima uangalie kwamba mtani wetu kafanya nini, yule ndio mpinzani. Wewe kwenye msiba mwenzako anachangia laki, wewe unachangia buku, alafu unataka ratiba ya mazishi upange wewe, itawezekana kweli? Babu alisema kweli. Yeye ana mchango wa laki au milioni, Wewe unachangia buku, alafu ratiba ya mazishi mpango utasikilizwa? Lazima aanze kusikilizwa yule. Tunajilinganisha na Yanga kwa sababu angalia usajili Yanga anaofanya na Simba. Siku zote iko hivyo. Tusije tukakataa leo asili. Asili ndio inatutaka hivyo. Simba lazima tulinganishe na Yanga, tukubali kwa hivyo, tukatae kwa hivyo.
Yanga sasa wenyewe wanawakataa, wanasema wao walinganishe na Azam at least.
Sawa, lakini Yanga bana lazima tuangalie anachokifanya kwa sababu ndio timu bora kwa sasa hivi Tanzania.
Mchome, michezo ya CAF Champions League inarudi, nini ambacho nawaambia mashabiki?
Leo tuna tarehe 14. Zimebaki siku 9 kwenda kumvaa Esperance de Tunis. Mpaka sasa hivi bado Simba usajili ni tetesi. Ndo yale.
Nasikia amemaliza dili lake.
Yuko wapi?
Anakuja, yuko njiani leo.
Anafika lini leo?
Jana alikuwa tayari njiani kwa mujibu wa tetesi wachambuzi wanavyosema.
Anakuja kupiga picha kwanza. Ina maana GUEYE kikosini anaweza karipoti tarehe 15.
Yaani anaingia mjini.
Sasa ndani ya hizo tarehe 15 ina maana kocha tarehe 15 akifika, ina maana kikosini akiripoti tarehe 15, ina maana mazoezi na timu anaweza kaanza labda tarehe 19 au 20. Tumechelewa, muda utoshi. Yaani kama wachezaji wanasajiliwa wasajiliwe mapema, wawahi kufanya mazoezi. Angalau kocha apate pate na apate first 11. Asiende kujaribu kikosi kwenye mechi ya Esperance de Tunis.
Lakini Simba ina kikosi kizuri Mchome.
Si ndo hao?
Wanatoa comment kwamba Simba haina haja ya kufanya usajili mkubwa.
Kwani kocha yeye alisemaje? Tuna wachezaji wale wategemezi viwango vimeshuka.
Anataka watano.
Anataka watano wenyewe. Si yeye alisema kwamba na akawataja na majina. Au ni mimi niliongea? Mpanzu, Ahwa, si nani? Viwango vimeshuka. Soa, viwango vimeshuka. Au so yeye alilazimishwa, salitaja mwenyewe. Huo muda wa kuuza viwango unatoka wapi? Nalia. Nalia. Bado tuna kazi ya kufanya kwa kweli.
Neno la mwisho Mchome, nini ambacho nawaambia mashabiki wenzako wa Simba? Leo sitaki kuongea na watu wa Yanga. Leo nataka muijenge Simba yenu. Nini unawaambia mashabiki wenzako wa Simba bwana?
Klabu kubwa kushuka ni kitu cha kawaida. Tumeona vilabu vikubwa vyenye rekodi kubwa zamani sasa hivi vimeshuka. TP Englebert Mazembe anapotea kwenye ramani ya Afrika. Mbali huko kwa nini? AS Vita Club, Maniema, vile vilikuwa vilabu vyenye historia kubwa Afrika. Raja Casablanca anajitafuta. Umeelewa? Wydad ndio huyo anakuja. Tusipokuwa makini tutapotea kwenye ramani ya Afrika. Mimi nimemaliza. Singida huyo anakuja anataka nafasi ya tatu na hatuna uwezo wa kumtoa pale tena. Nafasi ya pili tunaigombea na Azam.
Nafasi ya pili mimi naipa Simba na verify.
Azam hatuwezi kumfunga. Nafasi ya pili unaipataje?
Fanya interview mimi niulize kwa nini?
Kwa nini?
Azam michezo ya Simba na Yanga huwa anakaza sana. Lakini anapokuja na Namungo unasikia draw au kafungwa goli moja.
Ibenge anajitafuta, ashajipata yule. Nakwambia tusipokuwa makini.
Azam kwamba back to back atakuwa anapiga watu.
Kwangu mimi wa kwanza Yanga, wa pili hapo atagombea Singida au Azam. Atakayekosa nafasi ya pili ataangukia nafasi ya tatu. Simba tunawaza nafasi ya nne. Na ikiibuka klabu yoyote huku nyuma itakayofanya uwekezaji mzuri na tuchukua. Si hatuko serious blaza. Mimi nimemaliza.
Sawa bwana, kila mtu ana mtazamo wake.
Mtazamo wangu mimi ni huo.
Mtazamo wangu mimi Simba moja au mbili.
Moja uongo, Yanga yupo.
Tumemaliza bwana. Nimezungumza na Mchome Mapovu vitu vingi sana. Pointi ya msingi, comment yako ya hapo chini. Lakini usisahau kusubscribe ili namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 ya burudani ya michezo. Bwana, mwezi Januari bwana tunakukaribisha sana pale Brand Hotel kwa sababu unajua utakuwa unafanya budget kwa ajili ya matumizi yako, lakini kuenjoy ni part ya maisha yako. Sasa kama kuenjoy ni part ya maisha yako, lakini pia unahitaji sehemu tulivu ukiwa unafanya kazi zako huko mkoa wa Dodoma, basi karibu sana Brand Hotel pale Kisasa Dodoma. Utapata huduma nzuri, huduma nyingi kede kede, kama accommodation nzuri, nikimaanisha huduma bora kabisa ya malazi kutokea pale Brand Hotel. Brand Hotel pia nakukaribisha kwa ajili ya kupata chakula kizuri, African food pamoja na international food, vyote vikiwa vinapatikana pale Brand Hotel. Pia Leo hii wanakukaribisha kwa ajili ya kuenjoy na ndugu jamaa na marafiki pale katika hoteli yao. Wana swimming pool kubwa kabisa na weekend wanakuwa na pool party. Sasa Brand Hotel wanakukaribisha sana kwa yule ambao anahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao. Tembelea Instagram page yao @brandi_hotel. Wanapatikana Kisasa, mkoa wa Dodoma, mtaa nyumba 300. Karibu sana uenjoy uzuri wa Dodoma na mandhari nzuri ya Dodoma ukiwa pale juu kabisa rooftop unaiona ile Dodoma yote kwa picha ya juu, basi unaenjoy na pia akili yako inakuwa murua kabisa. Unaweza kuwaza vitu vizuri na kufanya kazi zako vizuri kwenye mpangilio mzuri kabisa ukiwa umepumzika sehemu tulivu pale Brand Hotel.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.